Dhima yetu ni nini hasa? Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa Elsevier, Afrika inazalisha chini ya 1% ya utafiti na ubunifu duniani. Ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na idadi yake ya watu ambao ni zaidi ya bilioni 1.2, ambayo ni sawasawa na 16% ya idadi ya watu wote duniani. JEMA Tech inalenga kutumia mawazo ya pekee, unique ideas, fursa, rasilimali watu na rasilimali vitu vipatikanavyo Tanzania kutatua changamoto katika jamii na kwa kutumia teknolojia na ubunifu. Tunaiona Tanzania ikawa kama the African Silicon Valley, yani kitovu cha teknolojia ya Afrika, ikizalisha na kuendeleza bidhaa bora zitakazotumiwa kwa wingi duniani. Tunaiona Tanzania ikitoa kampuni kubwa zitakazoleta ushindani katika makampuni makubwa duniani kama Google, Amazon na Alibaba. Ili kutimiza hili, tunahitaji uwekezaji madhubuti na wa dhati kwa rasilimali watu. Hivyo basi, JEMA Tech imewaleta pamoja wahandisi wake walioko Tanzania, Marekani na Japan ili kubadilishana ujuzi na kubuni mifumo itakayotatua changamoto kimfumo tulizonazo hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Pia katika kuhakikisha hili linafanikiwa kwa haraka, JEMA Tech imeandaa kitovu cha ubunifu na uvumbuzi wa kidijiti, JEMA Innovation Hub, ambacho kitakuwa na mtandao wa kutoa ushauri, mazingira bora na rafiki kwa wanafunzi, wajasiriamali wa TEHAMA ama mtu yoyote mwenye lengo la kuendeleza teknolojia. Huduma zote za kitovu hiki zitatolewa bila malipo kwa watumiaji. Katika kampuni ya JEMA Tech tunalenga kutoa mafunzo na ushauri kwa wenye vipaji kwa njia ya kushindanisha wabunifu, semina za kukuza vipaji, matukio mbalimbali kwa ajili ya mafunzo, kuwatumia wazungumzaji nguli duniani katika masuala ya teknolojia na kadhalika. Yapo maeneo mengi ambayo JEMA Tech inapenda kuyagusa. Kwa kwanza, nitapenda kuwasilisha baadhi ya maeneo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Moja ni mifumo ya kiserikali, Government Knowledge Based System, mifumo ya makampuni ya private sector na mifumo itakayoleta mageuzi katika elimu, mawasiliano, usafirishaji, afya, kilimo, maji, usafiri na usafiri wa maji na usafi wa mazingira.
Na mimi najua ndugu zetu wengine wengi wakiona mafanikio ya hili, wengi watakuja. Mimi Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, hii ndio habu ya kwanza Tanzania katika mazingira halisi ya habu. Tunazo zingine lakini bado hatujafanya uwekezaji wa kutosha. Tuone jinsi gani serikali inaweza kushika mkono watu kama hawa JEMA Tech na JEMA Afrika ili wawe chachu ya wengine wengi kuja. Sisi kama mkoa tunajitahidi, lakini mnajua pumzi yetu inaweza kukatia katikati. Ningekuomba sana waziri, ili lichukue wewe mwenyewe. Mimi naamini katika historia ya nchi hii kila mtu atakukumbuka kwa hili. Na mimi niwape moyo wenzangu wa JEMA Afrika, msikate tamaa. Sisi kama mkoa tuko nanyi, tutafanya lile lililoko ndani ya uwezo wetu, kama ambavyo profesa tulimshauri, lakini na yeye kwa sababu mambo haya anayajua, ana uelewa mkubwa, akakubali kwa haraka, akasema hebu nije kuona ni nini. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuko pamoja, tutahakikisha kwa faida ya nchi yetu yote haya yanawezekana na vijana wetu wanapata ajira, lakini tunashiriki katika kutatua changamoto za nchi yetu kwa maendeleo ya Watanzania wote.
Kwa hiyo kwa kweli COSTECH lazima tubadilike. Kwanza lazima COSTECH tuelewe kwamba maana ya ubunifu ni nini, kwa sababu ubunifu haiwezi kuwa kufanana na wewe, hiyo haitakuwa ni ubunifu, itakuwa ni kawaida. Ubunifu lazima iwe zaidi ya kile cha kawaida. Kwa hiyo tubadilike, lakini pia tuwe na kuona kwamba sekta binafsi nayo ina mchango katika taifa hili, na Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza kushirikiana na sekta binafsi, lakini wakati mwingine ushirikiano huu unakuwa ni wa mashaka. Tunawekeana vikwazo, tunawekeana maswali mengi, yaani kama mtu hana roho ngumu na kuwa na ile kwamba nimeamua lazima nifanikiwe, mtu anaweza akakata tamaa. Kwa hiyo naomba sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, sisi tusiwe kikwazo.
Watu ambao wana mawazo mazuri. Sisi tuwe wawezeshaji ili tuwawezeshe ndoto zao na ubunifu wao uweze kuwanufaisha Watanzania. Lakini pia tuangalie hii miongozo yetu, kwa sababu nayo ukiwa na mwongozo lazima iwe A ifuate B ifuate C, pia tayari tutakuwa tunaua ubunifu. Kwa hiyo ndio maana nasema tutaangalia hili swala, na bahati nzuri nimepewa dhamana ya kusimamia hizi taasisi. Nitaangalia namna gani ambavyo tunajisaisha, tuangalie namna ambavyo tunakuwa tunatengeneza mfumo wa kuwasaidia watu wetu zaidi badala ya kuwakatisha tamaa. Na COSTECH mkumbuke kitimoto mlichowekwa kule na Mheshimiwa Rais. Sasa hii angekuja kabla yangu, hii kitimoto mimi nisingeiweza. Kwa hiyo wakati mwingine mjiongeze, kama mnakumbuka siku ile alivyokuwa wale watu wa Njombe ambao wana ubunifu wa umeme, jinsi ambavyo mlikuwa mmewazungusha, sasa hayo hayo mlikuwa mnataka kuwafanyia na hawa ndugu zetu wa Jema Tech ambao kwa kweli kazi yao ni njema, kazi yao imetukuka. Kwa hiyo mimi naomba niseme kupitia kituo hiki sasa hivi nitakaa kwa karibu na COSTECH niangalie hata hao watu ambao wanawapelekea fedha za kuwaendeleza ubunifu, kwani wao wana nini? Maanake kuna wengine fedha ya serikali inatoka tu kwenda kuwasaidia, wengine wamefanya kitu kikubwa kama hivi, kunakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo lazima pia nitaenda kutembelea zile taasisi ambazo zimepewa fedha na serikali ili nione kwamba wao wana nini na hawa wamekosa kitu gani. Kwa hiyo wizara katika kuongeza wigo wa kutambua wabunifu hapa nchini tuliandaa mwongozo ambao unaonyesha jinsi gani ubunifu wa maarifa asilia na ugunduzi unaweza kutambulika. Lakini pia niwaombe watendaji wangu kwamba huu mwongozo waliotengeneza usiwe kama msaafu, kwamba kama mtu labda ana kitu ambacho kwa macho unakiona ni kizuri, lakini mwongozo wako labda pengine unamwengua, ina maana mwongozo ndio una tatizo, tatizo sio yule mtu. Kaa chini ukabadilishe mwongozo wako ili huo mwongozo uweze kuweka wigo mkubwa zaidi. Lakini tukiuchukulia mwongozo kama Biblia, kama mstaafu, kwamba iliyoandikwa imeandikwa, tutaacha watu wengi ambao wanafanya mambo mazuri. Kwa hiyo mwongozo maana yake ni mwongozo, lakini sio msaafu kwamba kilichoandikwa kimeandikwa, inaweza kikabadilishwa.